Hii ni Swafif Africa na leo tupo Dar es Salaam nchini Tanzania. Tumekuja kuzungumza filamu kwa sababu sisi kama Swafif tunaizungumza filamu na tunakusanya watu sehemu mbalimbali wenye filamu zao. Lengo letu ni moja tu, kukikuza Kiswahili kupitia filamu za mataifa mbalimbali. Mimi ni Karibu sana.
Maxet Lokila.
Hii ni Swahili International Film Festival Africa Awards na leo tumepata bahati ya kuitembelea Tanzania. Katika kuitembelea kwetu Tanzania, tukasema tusifike tu kutembea, lakini tuweze kukutana na watu ambao wanaizungumza filamu, wanaijua filamu na wanaifanyia kazi filamu. Katika kuzunguka kwetu tumebahatika kukutana na katibu wa chama cha waigizaji wilaya ya Kinondoni mkoani Dar es Salaam Tanzania, Jafari Makatu, na tunaenda kuzungumza naye mengi sana. Cha kufanya mimi na wewe sasa hivi ambaye tunatazamana, endelea ku like kwenye YouTube ya kwetu Swafif Africa, lakini endelea ku comment pia, kwa sababu yapo mengi sana ambayo tunawaletea. Ukishaisikia Swahili International Film Festival Africa Awards, tunajumuisha nchi zote ambazo zinatuzungumza lugha ya Kiswahili na ambazo zinategemea pia kuitumia lugha ya Kiswahili. Yote haya ni kuileta filamu sehemu moja na kuweza kuzungumza mengi sana. Tunaenda kupiga naye story nyingi sana, tunaenda kuzungumza naye mengi sana yanayohusiana na filamu, na kama tunavyojua tarehe 7 mwezi wa 7 kila mwaka tumekuwa tukiadhimisha siku ya Kiswahili duniani toka mwaka 2022 pale ambapo shirika la Umoja wa Mataifa liliadhimisha rasmi siku hiyo kama kuwa siku ya Kiswahili Tanzania. Wanaitumia vipi filamu na wanazitumia vipi filamu za Tanzania kukieneza Kiswahili kama lugha mama kwa Tanzania, lakini lugha mama kwa Afrika na Afrika Mashariki? Tutazungumza naye mengi sana, tutapiga naye story nyingi sana. Cha kufanya ni kuendelea kutufuatilia kwenye Swafif Africa.
Yemwe imiki tumuteteshe ijoro rike.
Nchini Tanzania, Kiswahili ni lugha rasmi na lugha ya taifa. Ni lugha inayowaunganisha Watanzania wenye makabila zaidi ya 120. Tunaamini kuwa lugha ya Kiswahili itaendelea kutuunganisha zaidi ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na tutakuwa ndugu, tutakuwa wamoja. Ili kuendeleza na kukiimarisha Kiswahili, ubalozi unahamasisha lugha hii iweze kutumika katika nyanja mbalimbali ikiwemo shule za awali, sekondari na vyuo vikuu vya hapa Rwanda, na kutumia sanaa mbalimbali kama ambavyo leo hii hapa kuzindua tamthilia hii ilivyoandaliwa kwa lugha ya Kiswahili na wasanii kutoka ndani ya jumuiya yetu hii. Hii inaonyesha mshikamano tulionao katika kutaka kufikisha Kiswahili mbali. Asante sana Mr. Baraka.
Kama nilivyokuambia pale mwanzoni kabisa kwamba leo katika kutembelea kwetu Tanzania, sisi kama Swafif Africa tumepata bahati ya kukutana na katibu wa chama cha waigizaji wilaya ya Kinondoni, Dar es Salaam, Tanzania, ni Jafari Makatu, na nipo naye hapa, tunaenda kuzungumza mengi sana. Nilikwambia toka mwanzoni kwamba tarehe 7 mwezi wa 7 ni siku ya Kiswahili duniani, na yeye ni kiongozi wa chama cha waigizaji kwa wilaya ya Kinondoni, lakini sio tu kiongozi, ni mtu ambaye ameifanya filamu kwa muda mrefu sana, toka kina Kaole kule mpaka leo tunaona watu wengi sana wanafanya. Amewatoa mastaa wengi sana, umewafahamu watu wengi sana kupitia yeye, kupitia kwenye mikono yake. Yeye kama kiongozi, ni kwa namna gani ambavyo wanatumia filamu kukieneza Kiswahili sehemu mbalimbali za Tanzania, sehemu mbalimbali za dunia, na ni kwa namna gani pia wanashirikiana pengine na mashirika ya mbalimbali duniani kukieneza Kiswahili kupitia filamu. Tunatamani kuyajua yote haya na tayari niko naye hapa. Habari ya kwako?
Nzuri.
Uko salama?
Niko salama kabisa.
Habari za Tanzania?
Tanzania kwema.
Mko vizuri eh?
Karibu sana.
Filamu zinasemaje?
Filamu tunaenda vizuri, maana tunafanya filamu, tunafanya tamthilia. Kwa kweli naweza kusema tumesogea.
Na unaridhika pengine na namna ambavyo utengenezaji wa filamu unaendelea Tanzania?
Kwa kweli naridhika kwa sababu tuna ushirikiano baina ya waigizaji na waandaaji.
Tunajua tarehe 7 mwezi wa 7 toka mwaka 2022, siku ambapo Umoja wa Mataifa ulirasimisha siku ya tarehe 7 mwezi wa 7 kuwa siku rasmi ya lugha ya Kiswahili duniani. Wewe kama mwigizaji, baada ya kusikia hili tangazo ulichukuliaje, kama sio tu kama kiongozi, lakini kama mwigizaji?
Kwa kweli Nikiwa ni Mtanzania nilifarijika sana, isipokuwa nasema kuna changamoto kidogo. Kwanza ni jambo zuri kwamba Kiswahili wametambua wao UNESCO kwamba kinafaa kusikika dunia nzima, yaani hiyo ndio lugha nzuri ya mawasiliano, na kama sisi tunatumia kwenye filamu zetu na tamthilia, lakini bado kuna ule uhamasishaji haujawa mkubwa sana kwa kutoka UNESCO kurudi kwa sisi ambao ni wanaotumia Kiswahili au wanaohitaji kutumia Kiswahili. Wangefanya hamasa ya maana kwamba kuna matangazo yanafanyika mara kwa mara kuhamasisha watu kujua kwamba tarehe 7 mwezi wa 7 kila mwaka kunakuwa na ukitangaza Kiswahili dunia nzima. Kwa hiyo matangazo yawepo, inawezekana matangazo madogo madogo kupitia kwenye vyombo vya habari ili watu wapate mwamko, wajue kwamba kila tarehe 7, mbali ya kwamba sisi tuna 7/7 yetu, lakini tujue kwamba ni siku maalum ya Kiswahili duniani. Sasa hiyo ingesaidia hata yule asiyojua Kiswahili au anajua Kiswahili kwa kiwango kidogo, anahamasika, anataka ajue, je, hiki Kiswahili ninachotumia ni sahihi au sio sahihi? Unajua iko aina nyingi. Inawezekana akasema mimi najua Kiswahili, lakini katika matamshi yangu kuna matatizo yanajitokeza kutokana na kwamba sijawekea umuhimu wa kujifunza kile Kiswahili. Kwa sababu kuna Kiswahili fasaha na kuna Kiswahili cha mitaani. Cha mitaani unasikia dingi, mtu anazungumza anaongea madha, afanyaje vile, ni Kiswahili cha mitaani. Lakini ukirudi kwenye Kiswahili fasaha kuna mpaka vitabu vyake. Kwa mfano kama Tanzania tuna Baraza la Kiswahili Tanzania, BAKITA.
Yes.
Sasa BAKITA pamoja na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo wangeshirikiana kwa pamoja wakahamasisha Watanzania kwa umoja wetu kupitia Shirikisho la Filamu Tanzania, kupitia vyama hivi vya waigizaji, tukajua kabisa tarehe 7 mwezi wa 7 ni shughuli maalum ya kutangaza Kiswahili katika dunia nzima. Tukatengeneza vibonzo vidogo vidogo hivi, tukatengeneza michezo midogo midogo, hata matangazo kuhamasisha. Kwa hiyo hata mtu wa nje anawiwa kuangalia kile kitu. Hii tangazo la nini? Ah, wanahamasisha Kiswahili. Mwingine hajui hata Kiswahili ni nini, anamuuliza mwenzake kwa lugha yoyote, kama ni Kifaransa, kama ni Kijerumani, anamueleza. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana yeye kuanza kuingia kujifunza Kiswahili.
Mimi ni mfuatiliaji mzuri kidogo wa filamu za Tanzania, na kama nakumbuka kuna wakati fulani Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliwachukua baadhi ya waigizaji na kwenda nao Korea. Baada ya wao kwenda Korea, ni kwa namna gani kwanza wao kama wasanii, naamini wewe ni kiongozi na kuna baadhi ya waliotoka wilayani kwako pengine walipata nafasi ya kwenda, sina uhakika sana ukaniambia hilo, lakini kama walipata nafasi ya kwenda, ni kwa namna gani wao walipofika kule waliweza kukitumia Kiswahili kuwaaminisha Wakorea kwamba kuna lugha hii na tunaitumia pia kwenye filamu zetu? Lakini baada ya kufika, kuna mabadiliko yoyote au kuna fursa yoyote ambayo mmeipata kutokana na zile safari?
Kwanza ni mshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuliona hili, kwa sababu yeye mwenyewe alifanya ile Royal Tour na akatafuta umoja wa wasanii ili tuwe katika lengo moja, na ndio maana alipoenda kwenye ziara zake akachukua baadhi ya wasanii kenda nao. Hilo ni mshukuru sana na Mungu ambariki. Na walivyofika kule, mimi sikuwa mmoja wapo katika waliokwenda, lakini baadhi walisema kwamba wengi walikuwa wanaulizwa kuhusu matumizi ya filamu zetu na Kiswahili chetu tunakitumiaje katika tamthilia na katika filamu zetu. Sasa ukiniuliza walifanya nini kule, siwezi nikaelewa kwa sababu sikuwepo, lakini baada ya kurudi angalau baadhi yao wawili watatu tulionana na walijua wenzetu wanafanya nini na wanathamini nini, kwa sababu sisi tumekosa, wanasema vazi la kitaifa. Mataifa mengine wana vazi la kitaifa, wana ngoma ya kitaifa. Kwa hiyo ikipigwa unajua kabisa hii ni nchi fulani, hii ni nchi fulani. Sana mimi ningeshauri viongozi wa juu, hebu tutafute hata vazi la kitaifa liwepo, lijulikane. Yaani ukivaa tu utajua huyu Mtanzania. Ngoma aina fulani ikipigwa tu mtajua hii ni Tanzania. Sio ni Songea, ni Mbeya, ni Mwanza, hii ni Tanzania. Hiyo nayo italeta chachu ya kuitangaza Kiswahili, kwa sababu hata katika ngoma ile itakuwa inatumia Kiswahili zaidi, na katika vazi lile itakuwa inatangaza Tanzania kutumia lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi sana mataifa mengine kuiga. Na unajua mtu anapoona ndio anapoiga, lakini kama hajaona hawezi kuiga.
Mimi natamani kujua kitu kimoja kwa upeo wako. Unafikiria kuna siku moja Kiswahili kinaweza kikachukua nafasi kama ambavyo tunakiona Kifaransa kwa waigizaji au kwa filamu za Afrika Magharibi, lakini kama ambavyo tunakiona Kiingereza pia kwenye filamu za Hollywood?
Mimi na imani tukijipanga Na tukawa na malengo ya pamoja, tukashirikiana, Kiswahili kinachukua nafasi na kitachukua nafasi kubwa sana kwenye tamthilia zetu, kwenye filamu na hata kwenye mazungumzo ya kibiashara. Ni kujipanga tuna kutoa elimu inayohitajika kwenye Kiswahili. Mimi naona kama Kiswahili kinaenda kushika nafasi, lakini sisi wenyewe wenye Kiswahili chetu tujifunge mkanda, tupambane, tuzidi kukitangaza, kitaenea vizuri sana.
Pengine kama kiongozi, kama chama, kuna vijana ambao wanatamani ni waandishi wazuri wa script pia, na kuna namna ambavyo ninyi mnawapa motisha na elimu namna ya kuandika script nzuri, filamu nzuri za Kiswahili, sio tu Kiswahili, Kiswahili fasaha, ili ziweze kusogea na kufika international kama ambavyo tunatamani kuona.
Sisi hata kwenye mikutano yetu ya vyama, kwa mfano tunakuwa na mikutano ya mara kwa mara, kuna vikao vya mara kwa mara, tunahamasishana matumizi mazuri ya lugha ya Kiswahili na tunahamasishana kulingana na karakta anayocheza mtu. Mfano, ukimweka kijana wa mitaani ili awasilishe uhalisia wa kijana wa mtaani, lazima ataweka hivi maneno maneno niliyokuambia yale dingi sijui nini na nini. Tunajua kabisa uhalisia wa mtu wa mitaani Tandale na wapi ilivyo. Lakini tukija kwenye mtu mwingine wa Mswahili wa kawaida, basi naye atengeneza Kiswahili chake ambacho ndicho fasaha. Hata mtu akitazama akienda kuuliza, anambia huyu ni wa mtaani, ndio Kiswahili chao, na huyu ni mitaa ya kawaida ambayo tuseme ambayo kama imeelimika kidogo, Kiswahili chake ndio hiki. Kwa hiyo mtazamaji anakuwa anaelewa kwamba kumbe kuna tofauti kati ya Kiswahili cha moja kwa moja cha ofisini na cha mitaani. Kwa sababu yule wa mitaani ambaye amezaliwa amekulia kule, kumwambia azungumza Kiswahili fasaha nayo ni shughuli naye. Yamezoea vile vile vya, yaani kama Kiingereza wanakuambia kuna Kiingereza cha kulipua na Kiingereza cha kunyoa.
Cha kunyooka. Pengine ni vitu gani ambavyo vinawakwamisha wasanii wa Tanzania kutumia ipasavyo lugha ya Kiswahili kwenye filamu zao, kama vile ambavyo wewe kama kiongozi, lakini kama Watanzania pia wanatamani kuona inafanyika?
Niseme labda ni ile malezi na makuzi. Sisi tumezaliwa, tumelelewa, unakuta kwamba mtu labda unafundishwa kama wewe ni Mnyamwezi, unafundishwa Kinyamwezi, unafundishwa Kihaya, Kinyakyusa. Sasa Kiswahili kikawa kinafundishwa mashuleni na hasa baada ya baba wa taifa hayati Kambarage kusisitiza kwamba Kiswahili ndio lugha ya taifa. Unakuta makabila mengi wanakuwa wanashindwa kukizungumza Kiswahili fasaha kutokana na nani anawafundisha. Unajua kuna ufundishaji na kuna mimi kuamua tu kujifunza mimi mwenyewe, na unatokea uvivu fulani. Watu wamekuwa na kasumba kwamba fulani anapojua kuongea Kiingereza basi ni msomi. Kumbe si sahihi. Naweza kuwa najua kuongea Kiingereza lakini sina usomi, hata sijui kusoma wala na kuandika. Ni lugha tu nimejifunza na nimeielewa. Ndio utakuta wenzetu wanathamini vya kwao. Mfano unaweza kukuta rais wa Ufaransa hajui Kiingereza, lakini rais wa nchi. Rais wa China au Urusi hajui Kiingereza, anathamini lugha yao. Sasa na sisi tuthamini Kiswahili chetu hiki, tukitangaza, hata kama una degree ngapi, lakini Kiswahili kiwe muhimu na uweze kukizungumza kwa ufasaha.
Watu kama Swafif Africa wanakuja Tanzania, sio tu Tanzania, wanaunganisha baadhi ya mataifa Afrika kwa lengo kuu la kuweza kukieneza Kiswahili kupitia filamu. Ni kitu gani ambacho kinakujia wewe kama mwigizaji, lakini kama kiongozi?
Mimi kwanza nawashukuru sana kuliona hili na kuwa na umoja wenu. Sijui mna miaka mingapi tangu mmelianzisha hili, lakini Mungu awajalie, awape afya njema, umri mrefu, muendelee kulishikilia hili. Na safari nimesema mko Tanzania, muonane na watu wa aina mbalimbali, rika mbalimbali, muweze kupata maoni yao. Lakini Kiswahili kwa kweli kimetuunganisha tangia enzi za uhuru, tangia enzi za baba wa taifa hayati Mwalimu Nyerere, na hata kwenye mataifa mengine yote, hata Kenya, Uganda na wapi walikuwa wanatujua sisi kwa Kiswahili. Hatujui sisi kwamba huyu Mtanzania Mnyamwezi, na tukaishi vizuri. Hata kwa mfano kama leo tumekutana, tuyaulizana makabila. Hii ni enzi alotuachia Mwalimu Nyerere, tunu alotuachia Mwalimu Nyerere kwamba hatuulizani sisi makabila. Unajua Mtanzania ni Mtanzania, huyu Mtanzania, lugha ya Kiswahili basi. Sasa baadaye unaweza kukata, kumbe yule Mnyamwezi. Na kumbe yule. Sasa hiki Kiswahili kimetuweka pamoja, kimeleta amani, kimeleta utulivu.
Na namshukuru hata Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anahimiza sana Kiswahili, hata kwenye filamu yake aliyocheza Tua kimetumika Kiswahili sana. Kwa hiyo namuomba Mwenyezi Mungu amjalie na yeye aendelee kudumisha Kiswahili ili na sisi tuendelee kufuata nyayo za baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Sasa hivi Swafif Africa tupo Tanzania, tumepata nafasi ya kuonana na wewe, lakini lengo letu kubwa ni kuwakusanya kama nilivyokuambia mwanzoni, watu wa mataifa mbalimbali ambao wanafanya filamu, lakini lengo letu ni kuonesha, ni kuweka zile subtitles za Kiswahili. Kama ni wa Rwanda tunaona pale subtitle ya Kiswahili, kama ni wa Zambia hivyo hivyo pia tunaona. Lakini wewe kama mwigizaji, wewe kama kiongozi, unahisi pengine filamu za Tanzania zinaweza kushindana na filamu za mataifa mengine?
Nashukuru sana kwa swali hilo. Kwa kweli tuna uwezo wa kushindana. Cha muhimu ni tushikamane na tujue tunataka kufanya nini. Unajua kila kitu kina malengo yake. Weka lengo kwamba lengo langu mimi nifanye kitu fulani, lakini weka na muda. Maana watu wengi wanaweka malengo lakini haweki muda. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kufikia. Sasa sisi tuweke lengo, tuweke na muda kwamba ndani ya miezi 7, ndani ya mwaka mmoja sisi tuwe kama watu fulani, ndani ya miaka 2 tuwe watu fulani. Tutafikia. Kwa sababu gani? Vipaji vipo, vifaa vya kazi vipo, maeneo ya kufanyia kazi kwa mfano kwa Tanzania ni mengi sana. Ukisema ni mijini, vijijini, mapolini, sehemu zipo. Ni sisi kuonyesha juhudi zetu na kuonyesha bidii na kushirikiana na serikali tutafikia malengo, lakini ushindani kwa kweli ni mkubwa, na sisi tunasema tutaingia kwenye huo ushindani ili tuweze kukitukuza Kiswahili chetu na tuweze kuchukua tuzo kwa dunia nzima, kwa sababu Kiswahili ni cha kwetu, au wengine watakuwa wanaiga.
Mtazamaji wa Swafif Africa, asante sana kwa muda wako, lakini asante pia nyingi sana zimwendee katibu wa chama cha waigizaji kwa wilaya ya Kinondoni Jafari Makatu, kwa sababu ametupa muda wake. Tumezungumza mengi sana sana sana, tulikuwa tunazungumzia ni kwa namna gani yeye kama kiongozi, lakini kama mwigizaji mkongwe na ambaye anaendelea kufanya filamu Tanzania na tamthilia mbalimbali, wanaweza kutumia vipi filamu za Tanzania kukifikisha Kiswahili kwenye mataifa mengine, kama ambavyo tunakiona Kiingereza kikitumika, tunavyoona Kifaransa kikitumika. Tumezungumza naye mengi sana, cha kufanya wewe endelee kutufuatilia kwenye ukurasa wetu kwenye chaneli yetu ya YouTube tunatumia Swafif Africa. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Queen Alex.